Aruta andũ matheri.
Ndũgetĩkĩre. Kata. Kata.
Haya, wacha kwaya ingie upande huu. Kwaya. Familia upande ule. Kwaya hapa. Za familia. Kwaya mnaweza jipanga watatu watatu hivi.
Kwaya mjifinye hapo ndani.
Mnaweza simama watatu watatu hivyo. Haya, mwili inapita hapa. Tafadhali. Okay. Hapa ndio mwili inapita, si ndio?
Hapana, wanasema kwanza tuna view hapa.
Okay.
After viewing, tutarudi ndani.
Mama.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaitwa The Voice TZ au The Voice Tanzania. Tunatokea Tanzania. Poleni sana kwa msiba. Mungu aendelee kuwapa faraja. Katika dunia hii sisi sote tu wageni na wasafiri kwenda mbinguni kwa Baba. Safari ni yenye shida, majaribu mengi sana, lakini tukiwa na Yesu tutashinda. Baada ya taabu zote tulizozipata hapa, tutapumzika milele kwa Baba. Katika Yerusalemu iliyopambwa vizuri, ndugu jitahidi ili uwepo. Kwa nguvu zangu mwenyewe siwezi fanya lolote kuiokoa nafsi yangu dhambini. Lakini tukimtaja Yesu tutashinda kama yeye alivyoshinda. Kama yeye alivyoshinda Shetani. Baada ya taabu zote tulizozipata hapa, tutapumzika milele kwa Baba. Katika Yerusalemu iliyopambwa vizuri, ndugu jitahidi ili uwepo. Ndugu jitahidi ili uwepo. Ndugu jitahidi ili uwepo.
Thank you. Mpigeni makofi mazuri. Naomba tuwapigie makofi mazuri. Hiyo ni makofi ya mtu ambaye amefungia sauti. Unasikia amefungia sauti 1 minute. Ambia mtu sauti yako haijafungiwa. Ongelesha mtu, mwambie sauti yako haijafungiwa. Mwambie sauti yako haijafungiwa. Mungu amekutenda wema. Haya, tuwapigie makofi mazuri sasa.
Kimani pia na karibuni sana. So familia na wageni wetu, jamii na marafiki, naomba tukaweza kuanza program ambayo inachukua dakika chache sana ili tuweze kuondoka mahali hapa na tuelekee upande ambapo tuko na ibada. So kwa heshima kubwa naomba tu nijitambulishe, naitwa MC Chris Kirubi Jr. Tutakuwa na nyinyi na coordinators wengine ambao wako hapa. Na before tuendelee, ningeomba kumkaribisha Pastor Joshua Njuguna akaweza kutufungulia kwa njia ya maombi. Karibu Joshua.
Nawasalimu wote katika jina lake Yesu. Bwana asifiwe. Wakati wa huzuni na wakati wa furaha, Yesu ni Bwana. Kwa hivyo tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Tuko hapa kama wazazi, tuko hapa kama marafiki, tuko hapa kama watu wa ukoo, lakini sote tukiwa na yote. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, atakaye tuzungumzia kwa wakati huu kwa muda mfupi, ndipo tuweze kutoka sehemu hii na kwenda nyumbani kwao Kim, ni Pastor Willy Ngugi kutoka Nairobi. Pastor Willy Ngugi tunafanya kazi pamoja, ni mwalimu wa Bible School mahali tunafundisha pamoja, na kwa leo ndiye atakayetoa neno fupi kwetu. Pastor Willy, karibu.
Asante sana Pastor Joshua Njuguna kwa hayo makaribisho. The Lord is good and all the time. Thank you, thank you. Mungu wetu anakuwa mwema wakati wowote. Hakuna wakati anatuacha. Na ndiyo ningetaka tuangalie fungu liko katika Yeremia 31 mstari wa 3 ambalo linasema ya kwamba Mungu akanitokea kwangu akasema, nakupenda na upendo wa milele, nakupenda na upendo wa milele, ndiyo nakuvuta na fadhili zangu. Mungu upendo anaotupenda nao ni upendo ambao hauwezi kuisha. Wakati mambo iko sawa, yeye anakuwa nasi. Wakati mambo imekuwa mabaya, yeye anaendelea kuwa nasi hata kwa njia ya pekee. Nataka kuwakumbusha kisa kimoja kilifanyika kwa mtu mmoja ambaye alikuwa ameamini Yesu kabisa. Na huyu siku moja akaingia kwenye jozi, na katika jozi akaona akitembea kwenye barabara, na katika kutembea katika hiyo barabara, kile aliona wakati barabara iko smooth and nice, akaona two pairs of footsteps. Akaona nyayo ngapi? Mbili. Mnajua Kiswahili eh? Two pairs of footsteps ni nyayo ngapi? Two pairs. When there are two pairs, ni za watu wangapi? Wawili. Lakini barabara ilipokuwa imekuwa rough, imekuwa na bumps, imekuwa na thorns. Sasa akaona one pair. Alipoamuka kutoka jozi, akafanya interpretation. Akasema wakati mambo iko sawa, tunatembea na Yesu bega kwa bega, bega kwa mundu kwa mundu, bega kwa bega. Ndio hiyo two pairs of footsteps, si ni kweli? Lakini wakati barabara imekuwa rough and bumpy, Sasa steps ni zangu peke yangu, Yesu ananiwacha. Akashindwa, what is this? Yesu and wrong. You are right and wrong in your interpretation of the vision. Akamwambia ni kweli, wakati barabara iko sawa ambaye inaharibu mwili, hakuna mtu atakuwa na hofu baya ile inafanya mtu aseme ama na mimi nikufe, ama aseme nitukane Mungu. Hakuna mtu, lakini atafinyika, na akifinyika hivi anachukia shetani aliyeleta mambo hii yote ya sisi zote kufa, na anapenda Mungu aliyeleta mambo ya kwamba hata tukikufa sio mwisho. Yesu akija tutafufuka na twende mbinguni. Kwa hivyo familia, Mungu ako nanyi, na moja ya kuonyesha hivyo ni kwamba tuko hapa, tuko hapa sote. Sisi ukituona hapa, Mungu ako pamoja na nanyi na hata waacha. Alikuwa nanyi na alikuwa na ndugu yetu alipokuwa mgonjwa, alikuwa na yeye hata alipolala, na akija atamwamsha aende mbinguni, kwa maana alikufa kwa ajili yake. Huu ndio upendo. Na tukienda nyumbani atakuwa nasi, tukimweka kwa kaburi atakuwa nasi, na ninyi wengine mkiondoka atabaki na wao. Mungu ni mwema. Hebu aendelee kuwa nanyi na aendelee kuwapatia nguvu na aendelee kufanya mstahili yote, na mwisho wa mambo yote msahau hii maneno na muendelee mbele, murudi katika nomo. Na hiyo iko katika 1 Corinthians 10 verse 13. Hiyo tutasomea nyumbani. 1 Corinthians 10 verse, tutasomea wapi? Na si nyumbani mbinguni, nyumbani hapa. Tusomee wapi? Hapa hapa hapa. Mungu awabariki. Tunataka kuombea familia, Mungu awe nao namna hiyo mpaka mwisho wa mambo yote tutafanya hapa. Hebu tuombe. Baba wetu uishiye mbinguni, tunakushukuru sana ya kwamba unatupenda na upendo ambao hauna mwisho, na hakuna kitu kinaweza kuja kiweze kufanya tuachane na wewe ama wewe uachane na sisi. Baba, umekuwa na familia hii tangu ndugu yetu alipolala, umekuwa na wao, umewapatia nguvu hata ya kupanga mambo haya yote. Umekuwa na wao na pia umefanya hawa watu wote waweze kuwa karibu na wao. Tangu siku hiyo wamekuwa karibu, wamewapangia mambo yote, na leo wamejaa hapa na wengine wanangojea nje. Baba, hiyo yote ni kwa sababu yako, kwa sababu unapenda hii familia. Tunajua utakuwa na wao mpaka wapite kwa hii shida, watokee upande ule mwingine wakiwa washindi na wawe na nguvu. Na ni katika jina hilo takatifu la Yesu Kristo aliye Mwokozi na Bwana wetu. Bwana wabariki nyote.
Asante. Naomba tuweze kupigia kanisa makofi mazuri. Napenda watu wakiappreciatiwa vizuri. Mchungaji apigiwe makofi mazuri. Asante. Now, bila kupoteza wakati, ningependa kumkaribisha Martin Boro and Albert Mushiri. Martin Boro, Albert Mushiri. Martin Boro ni yeye ataongea, atupee direction, the map. Atupee map ya kutoka hapa mpaka mahali ambapo tunapatana. Karibu.
Thank you. Hamjambo. Thank you. Naitwa Martin na tunaelekea nyumbani Maragwa. Ningeomba kutoka hapa mpaka nyumbani si karibu, tutapita Kaharati, tupite Sekeno, tuende Kaharati, kutoka Kaharati tuingie Maragwa ndani. Tukishaingia Maragwa tutakigojeana kidogo juu ya muda, tuko masaa imeenda sana. Ningeomba kama uko na gari usiende peke yako, ama namna gani? Tusaidiane juu ya my brother Kimani, usiende peke yako kwa sababu tuko tuna mpango kidogo pale, Na ukikosa gari kabisa, tuko hapo nje ili tusaidiane tufike mpaka nyumbani. Na tukifika huko itakuwa furaha yetu sana. Sasa tuko hapa tena, tuandamane na mwili vizuri polepole, ili usipotee sana, usiende mambo ingine. Leo wacha iwe siku ya my brother Kimani. Thank you.
Asante, mpigeni makofi tena. So Martin Mboro and Albert Mushiri watatusaidia. Yes, and this gentleman, eh? Wao watatusaidia ku make sure ya kwamba kila mtu ambaye ako hapa hajaachwa. So they are the last man standing tukitoka hapa tukielekea. Now tunataka tufanye body viewing tukitoka, and this is the procedure. I have the rescue teams on board kama wawili hivi, two teams. We will appreciate them at the specific time. Tutaanza hapa na wale ambao wako nyuma, lakini tutakuwa na mfuatilio mwafaka. Kwaya, naomba tusonge nyuma mpaka mahali mwili iko. Kwaya, ni nyinyi kwaya? Kwaya. No, nimesema kwaya si kukimbia. Kwaya. So tufuate utaratara. Unaenda wapi na simu? Unaimba na nataka waimbaji. Kwaya peke yake. Kwaya peke yake. Kwaya mko na uniform mama, kuna wengine wanadania.
Kuna wenye hawana.
Kwaya hawajavaa kitenge tafadhali. Mko na wao. So kwaya, kazi yenu mtakaa wengine hapo nje, mtatupa nyimbo wakati tutaanza. Tafadhali kwaya mtakaa nyuma, hamjaenda, mtaview haraka nyinyi, alafu mjipange hapo vizuri na muweke nafasi ambayo watu watapitia. Jambo la pili, I am discouraging phones close to the casket. Sitaki kuona simu karibu na sanduku ya Kimani. Hello? This goes to our media personalities. Nawaomba kwa heshima, tutakuwa pale nyuma mlango ule mwingine, lakini tusikaribie sanduku ya Kimani. In case ukaribie, kuna watu ambao watakaribia simu yako na waiondoe hapo. Kwa heshima tu, ndio tusipitane, wacha tukue na mpangilio. Walk over there ndio tusaidiane. So familia ndio watakuwa wa mwisho. The rest of us tutasonga pole pole.
Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele